Wanyonyaji wameamua kuonyesha makucha yao ili kututishia. Wanataka kuwajaza watu hofu na woga ili waendelee kutunyonya. Sasa wameamua kupangisha askari kutoka Uganda. Hii ni post kutoka kwa Dada Maria ikionyesha post ya mtaalam huko Uganda akithibitisha hao askari wa Uganda kuingizwa nchini. Sasa twenda kwa Dada Mange.
Mpaka sasa hivi wameshaingia wanajeshi wa Uganda 500, wameshaingia. We already know. Wameshaingia wanajeshi 500. Amejaribu kuwapata na wanajeshi wa Kenya, but so far hawaja cross. Na ameshaingiza hawa 500 wa Uganda, na kuna wengine bado, yani kwamba wanaingia kidogo kidogo. Anataka waingize na hao wengine. Hiyo siku wengine atawavalisha nguo za polisi, wengine atawavalisha nguo za jeshi. Kwa wananchi watatoka pale watazani hao na wanajeshi wako nao, kumbe ni kawatoa Uganda. Akaniambia bwana, sisi tumeshajipanga tayari, tunajua. Nyie aminini mna jeshi linalojielewa. Nyie aminini mna jeshi ambalo litawalinda. Na nyinyi inabidi mkumbuke kwamba nyinyi ndio mnaotulipa sisi, sio Samia.
Sasa tujiulize, hao askari 500 wa Uganda wanaingizwa kwa ajili gani? Askari 500 ni wachache. Sasa kazi yao maalum ni nini? Labda wameletwa ili kuwalinda wanyonyaji na familia zao kwa sababu wana hofu na jeshi letu. Pili, hayo magari ya polisi ni matisho ambayo hayatafanikiwa kwa sababu moja, polisi Tanzania hawazidi 55,000. Wananchi tuko zaidi ya milioni 60. Umoja wetu utawazidi. Mbili, nchi nzima tunatoka nje kila kona. Sasa hayo magari yatapaa nchi nzima. Tatu, wanajeshi wako pamoja na sisi. Jukumu kubwa la jeshi kikatiba ni kulinda wananchi dhidi ya maadui kutoka ndani na nje ya nchi. Sasa hivi vitendo wanavyovifanya hawa wanyonyaji vinathibitisha kabisa hali ya hasira kali tuliyokuwa nayo wananchi nchi nzima. Watu wenye busara wangeweza kurudi nyuma kidogo na kujaribu kutafuta suluhu kuhusu mambo yanayotukera wananchi. Badala yake wanajaribu kila mbinu haramu watulazimishe kumeza tonge la uchaguzi wao mchafu. Tumechoka kudhulumiwa, kuibiwa, kutekwa, kuteswa na kulawitiwa. Makucha yenu hayatutishi. Umoja wetu wa mamilioni nchi nzima ni nguvu.